Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda mama mmoja alikuwa na roho ya kuachilia, roho ya msamaha. Alipookoka, alipompa Yesu maisha, mume wake akamwambia hivi, mke wangu, ukienda kanisani ibada moja viboko 10. Mwanaume asali, ametokea kwenye familia ya watu wasiomjua Yesu, na hataki mke wake asali, anamwambia ukienda kanisani viboko 10. Kuna mtu anakuja Samaria hapa, hamna mtu anayemchapa, lakini unakuta anashinda ibada nyingi. Yule mama ibada moja viboko, na aliendelea kwenda. Hapa sijajua kuna ibada ngapi. Piga hesabu ya viboko vya mama huyo. Kila ibada 10, asubuhi 10, jioni 10, ana 20 kwa siku hiyo. Alafu sio vya mkono kama mwanafunzi wa kiume. Viboko 10. Jumlisha zile wiki za katikati 2, 40. Jumlisha mazoezi. Na alimweka mtu anakagua ndani ya kanisa humo, nampelekea taarifa. Kwani nani Yuda alitokea wapi alimuuza Yesu? Yule mama aliendelea kupigwa, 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 kupigwa mpaka ikafika sehemu neema ya Bwana ikamtembelea yule mwanaume, naye akaokoka, akampata Yesu. Alipompata Yesu, mama yule amepigwa miaka ya kutosha, lakini hakumwacha Yesu hata mara moja. Mwanaume ndo anarudi, anapiga pambio yake, anaendelea kuimba, anasema kwa Yesu kuzuri, kwa Yesu kumekaa vizuri. Anarudi nyumbani amechangamka, anamwambia mke wake, Yesu ambaye umempata kwenye maisha yako, na mimi leo nimempata. Akamwambia mke wangu, nirudishie, nirudishie kiboko, naona aibu, nirudishie. Mwanamke alijibu nini? Akasema neema ya Kristo yatosha.